Yeah, we're gonna call Mama Antoinette.
Nimba ntibagiye nawe ashike hano imbere kugira ngo atubwire icyo Imana yamutumye.
Please come and let us know what God has put on your heart. Amen.
Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Ya, tutaenda kuzungumzia maneno machache tu.
We're gonna share a few words.
Kwanza nitamshukuru Mungu kwa opportunity nzuri ambayo amenipatia kusimama hapa.
I want to thank God for good opportunity has given me to stand here.
Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye ulipata neema ya kuingia.
I want to thank God for you has have the favor of being here.
Sababu tulikuwa wengi ambao tulioalikwa, lakini hii namba ndio Mungu aliona ikue hapa.
But because we were so many of us who are invited, but God knew these are the people.
Kumbe ujue kama Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya uzima wako siku ya leo.
Just know God has a good purpose of your life.
Namshukuru tena Mungu kwa ajili ya Mama Elena na timu yote
I want to thank God for Mama Helen and the whole team
ambayo iliweza kuandaa kitu kama hiki kwa siku ya leo.
who managed to organize something like this today.
Sijui Mama Elena anakuwa na miaka ngapi hapa Australia?
I don't know how many years Mama Helen has been here in Australia.
Kama vile mimi nakuwa na 12 years hapa Australia.
Me, I have been here for 12 years.
Lakini najiuliza kwa sababu gani hii miaka yote iliyopita Mungu hakuweza kuleta hii kitu.
But I want to, why all these years pass, something didn't happen.
Leo ndio Mungu aliona tuzungumzie neno kuhusu Arise. Amena.
Yeah, today that's where God has find us to talk the word about arise.
Kwa kweli wamama, Mungu anahitaji sana sisi wamama tuamke.
God wants us women to arise.
Kama kumezungumziwa neno kuamka, inawezekana tulikuwa macho lakini tukalala.
It can be, if they say arise, we might be awake, but we are asleep.
Lakini Bwana anatamani siku ya leo tuamke katika usingizi.
But today God wants us to wake up from our sleep.
Yaani pale kwenye huko ujiambie enough is enough. Amena.
Where ahuru uvuge ati ibyabaye byarabaye,
Inatosha yale ambayo nililala kwenye usingizi.
enough is enough for me sleeping.
Ni kwangu sasa kuamka na kusimama, kuweza kutangaza injili na kumtangaza Mungu mzima.
It's for me to stand up, to be able to testify God and speak his gospel.
Haleluya. Nitazungumzia kuhusu mambo machache ambazo mtu mwenye kulala hawezi akafanye.
I want to speak few things whereby if someone is asleep, cannot be able to do.
Nitaenda navuka, yalikuwa mengi lakini nitavuka juu ya muda.
Yeah, so there were so many of them, but because of time, I'm just going to cut.
So anayelala hawezi ona kitu ambacho kinachopitika.
If you are asleep, you can't see something passing.
Mambo mengi yanaweza kuwa yanakupita sababu macho yako yamefungwa.
Some things can pass in your eyes, but because your eyes are closed, you can't.
Na hapa tunazungumzia kuhusu kulala kwa kiroho zaidi.
Here we are talking about sleeping spiritually.
Mambo mengi yanaweza yakakupita na hautajua ya kwamba yamepita kwa sababu uko kwenye usingizi.
So many things will pass by, you won't know they have passed because you are asleep.
Amena.
Amen. Huh?
Mtu ambaye amelala hawezi akatumwe mahali fulani.
If you are asleep, they can't send you somewhere.
Hakuna ngisi wanaweza wakakuite kwenye usingizi Antoinette, na kwa sababu uko usingizi hautasikia ama hautajua.
If you are asleep, if they call you Antoinette, because you are asleep, you won't listen or you won't hear.
Ye, kama unafanya exercise unafunga macho afu unapitisha mkono kwenye macho hivi,
If you can, I want you to do an exercise.
ama mtu fulani akipitisha kitu kwenye macho yako hauwezi ukaona.
Close your eyes, and if you close your eyes and you do like that, you won't be able to see because you are asleep.
Ni kwa sababu umelala. Kwa siku ya leo Bwana Yesu anatamani tuamke.
Today, God wants us to wake up.
Katika mji huu wa Australia, sisi kama vile wamama tunahitajika kuamka.
In this city of Australia, as women, we need to rise up.
Tena kuamka kwetu ni kuamka kwa maombi.
And we need to rise up in prayer.
Kama vile wamama wenzangu waliotangulia mbele walisema,
As the women who preached before they said,
tunahitajika kuamka kwenye maombi.
we need to rise up in prayer.
Tuna mfano ya mama yetu Debora kwenye kitabu cha Waamuzi 4:4-6.
We have an example of Mama Deborah. Oh, Abacamanza? What's Abacamanza? Oh, Judges. Oh, there you go. So many languages. So in the book of Judges,
Ye, Debora alikuwa mama ambaye Mungu alipendelea sana kumtumia.
so Deborah was a mom which is a woman which God really loved.
Mungu alitazama katika mji wa Israeli,
God looked in the city of Israel
akatafuta ni nani ambaye atakayemtumia ili amke kuwasaidia watu sababu walikuwa wameangamia.
and God looked, who is going to save me so can help people, because the people are struggling.
Lakini Mungu alimtazama akamkuta huyu mama mmoja ambaye alikuwa amekesha siku zote katika maombi.
But God looked and found this one woman. All the time she used to be in prayers.
Tena mama huyu alijitoa katika kazi zake,
And She was committed in her way.
Akasema masomo ambayo atakayosoma ni kwa ajili ya Bwana.
The studies I'm going to do is for the glory of God.
Alipomaliza masomo akakuwa muamuzi kama vile imeandikwa.
So when she finished her studies, she became a judge, as is written.
Alikuwa amepata watu kutoka huku na kule ambao walikuwa wanahitaji uamuzi wake.
So she used to get people from different places who need her judgment.
Na huyu mama kwa kutumia kipaji ama kibali ambacho alikuwa nacho
So she used the gift which she had
kwa kuamua, watu walikuwa wanamuona kwanza Mungu.
to rise up or to make people wake up, those people to see God.
Katikati yetu sisi wamama
Within us as women,
tuko wengi sana ambao tumekuwa na makazi.
we are so many of us who have jobs.
Mungu amekubariki yale kazi ambayo unayofanya wewe kama vile mama.
God has blessed you that work which you're doing.
Kazi hiyo uitumie kwa kumbariki Mungu.
Use that work to glorify God.
Tumikisha hekima ambayo Mungu alikupatia kwa kusaidia wenzako wa mama ambao wamepitia mengi.
Use the wisdom which God has given you to help other women who have passed through different things.
Maana siku hizi divorce zimeamka mahali na pahali.
Here we are, so many divorces are everywhere.
Watoto wetu, vijana wetu wako wengi huko nje wanahangaika.
So we got our children who are struggling in the streets.
Na wanatuhitaji sisi kama vile wamama tutumie hekima ili tuwarudishe wale watoto kwa Yesu.
They need us as women to use wisdom to bring them back to Jesus.
Wako wengi sana ambao wamekwisha kujitenga na familia zao.
There are those who have separated from their families.
Lakini hakuna kitu ambacho kitasaidia sisi kama vile wamama
But there's nothing which will help us women.
kurudisha hiyo relationship yetu pamoja na watoto kama hatujaenda kwenye magoti na kumlilia Mungu.
So the only thing to help us to bring. So the only thing to bring us, help us to bring the relationship back with our children is through prayers.
Amina. Kuna wamama wengi ambao waume wao wamewaacha,
There's so many women whom their husband have left them,
wameenda wakawachukua wanawake wengine, lakini hatuwezi kuwarudisha wale wanaume by force.
and they go and marry other women. We can't return those men by force.
Ni mpaka tunarudi kwenye maombi na kumlilia Mungu,
It's just through prayers and crying on God.
sababu Mungu wetu ni ambaye anafanya impossible kuwa possible.
God does impossible to be possible.
Namshukuru Mungu kwa mama yetu ambaye aliyeshuhudia
I thank God for our mother who gave testimony.
after 25 years Mungu akampatia mtoto.
After 25 years, God blessed her with a child.
Ijapokuwa mtoto wako amekukimbia,
Even if your child has run away,
ijapokuwa mume wako amekuacha, tuwe na imani mbele za Mungu ya kwamba Mungu ana uwezo na mamlaka ya kukurudishia ndoa yako.
even if your husband has run away, well, let's have hope in front of God. God has the power and authority to return your marriage.
Tujue ya kwamba Mungu ana uwezo ya kukurudishia huyo mtoto ambaye ameshindikana huko nje.
God has the authority to return that child who has gone astray.
Tusimame kwenye maombi kama vile Mama Debora, Mungu alivyoweza kumtumia.
Stand in prayers like Mother, like Deborah, how God managed to use.
Tutumikishe hekima na vipaji tofauti ambavyo Mungu ametupatia.
Let's use the wisdom and the gifting which God has given to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua tuko wote pamoja.
I know we are all together.
Kwa wakati huu ndio Mungu aliona ni muda wa kuamka,
This is the time which God has seen for us to rise.
sababu tumelala sana muda mrefu.
We have slept for long.
Wamama, tusimame tutangaze Injili,
Let us stand up and to share the gospel.
tuipeleke mahali ambako bado ilikuwa haijafika.
We can take it where they haven't heard the gospel.
Najua hii ni ya kwanza, lakini siyo ya mwisho.
I know this is first one, but it's not the last one.
Wakati Mungu mbinguni alitazama, akaona duniani dhambi zinapita,
When God looked in heaven, so he looked, there were so many things.
akajiuliza, wanangu nitawaokoa namna gani?
Think, how am I going to save my children?
Lakini aliangalia akamkutana huyu dada Maria.
But he looked and saw Maria, Mary, sorry.
Maria ni sio kwa sababu alikuwa bikira,
It's not like he was a nun,
sababu wale wanawake ambao walikuwa bikira walikuwa wengi.
because there were so many women who were nuns.
Lakini Mungu alitazama kile ambacho kilikuwa ndani ya Maria.
But God saw what was inside Mary.
Alikuwa dada mwenye kujisogeza sana karibu na Mungu.
She was very humble, coming close to God.
Alikuwa sana natamani kusikiliza yale ambayo Mungu anamwambia, na yale ndiyo alikuwa anayafanya.
She always having taste to hear what God asked.
Na ndiyo ile ambayo Mungu anahitaji kwako leo.
That's what God wants for you and me.
Walikuwa wengi ambao angeliwapitia ili Yesu azaliwe.
There are so many whom God could have passed through so Jesus can be born.
So siku ya leo Mungu anatamani akupitie wewe ili uweze kuzaa kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako.
So today God wants to pass through you so you can be made what God has given inside of you.
Tunahitajika kuzaa sababu tayari tumekwisha kuwa na mimba.
We need to give birth because we are already pregnant.
Na haya ambayo tumekuwa tumeyapeleka hapa ni ujauzito tunaupeleka.
And what we have seen here, it's like the pregnancy.
Sasa chukua hiyo ujauzito ambao umekuwa nao, upeleke
So take that pregnancy which you have.
Who doesn't know God.
Wakati iko na nikimbia, mtanisamehe, na hatutaacha kusoma maandiko matakatifu.
Time is going. You're gonna forgive me. Yeah, we're gonna read the word of God.
Tutasoma katika kitabu cha Waefeso
We're gonna read in Ephesians.
sura ya 5 mstari wa 14 na 16.
So 5, 14 to 16.
Sijui kama kuna mwenye atasoma kwenye Kirundi.
It's okay, you can read in English.
Some mu izina rya Yesu.
Amena.
Umurongo wa 15 uravuga ngo kuva ku murongo wa 14, nicyo gituma bivugwa ngo: "Ikangure wowe usinziriye, uzuke uve mu bapfuye, Kristo arakumurikira.
Amen.
Nuko mwirinde cyane uburyo mugenda, mwoye kugenda nk'imburabwenge, ariko mugende nk'abanyabwenge. Mugure uburyo mubugwiza, kuko iminsi ari mibi." Amen.
Amen. Nasoma kwenye Kiswahili na wengine hawasikie lugha. Inasema hivi: na kila kilichodhihirishwa huwa mwanga. Ndiyo maana maandiko yanasema, amka wewe uliyelala, fufuka kutoka wafu, naye Kristo atakuangaza. Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Amena.
Amen.
Bwana Yesu anatukumbusha tuamke katika usingizi,
Jesus is reminding us to wake up or rise up from our sleep.
sababu ni muda mrefu ambao tulikuwa tumelala, na tusiwe na uoga wala mashaka yoyote.
Because it's been a long time we have been asleep. We shouldn't be scared or have any doubt.
Wakati unapojikutana mbele ya mtu ambaye unahitajika kumshauria
When you are in front of someone whom you need to advise,
ama mtu ambaye unahitajika kumsaidia, usiogope lolote,
or someone whom you need to help, don't get scared.
sababu Mungu yupo hapo kwa kukuangazia na kukuongoza.
Because God is there to guide you and help you.
Lakini kila wakati tukumbuke kurudi kwenye maombi.
But every time may we remember to come in prayer.
Wakati unapojikutana na kuwa mbele ya mlima
When you find yourself, you are in front of a big mountain.
na mlima inakuwa mrefu kwako, huwezi ukaupande,
And the mountain is very high, you can't rise it.
kumbuka Bwana yuko pamoja nawe, atakuongoza,
Remember, God is with you and He's going to guide you.
atakusaidia na utashinda majaribu yote.
And He will help you, you're going to win the temptation.
Wamama, tuamke, muda ndio huu.
May you will rise up. This is the time to rise up.
Kwa mwaka huu wa 2020 ambao tumekuwa ndani, ni mambo mengi ambayo ni mazito yanakuja kule mbele.
This year of 2020 we are in. It's so many things or hard things which are ahead.
Ndio tumekuwa tumefurahi, tumevuka miaka iliyopita, tumekuwa kwenye mwaka mwingine, lakini tukumbuke ya kwamba tunazisogelea zile siku za mwisho,
We are happy we have jumped from this past year, we are in this year. But remember, we are going closer to those end days.
tunazisogelea zile siku za hatari
We are coming to those hard days.
ambao wengi watamkana Yesu kwa sababu ya anasa za dunia,
As so many will refuse God because of things of the world.
ambapo tunaishi siku kama vile za Sodoma na Gomora,
We are starting living in those days of Sodom and Gomorrah.
na hayo katika mji huu tumekwisha kuyaona,
And some of the things we have started seeing them in this city.
na hatutakuwa na uoga ya kutangaza sababu ni neno la Mungu.
And we're not going to get scared to testify because it's the word of God.
Katika siku za leo, mme na mme wameanza kuoana, mke na mke wanaoana,
These days, women and women, they marry,
na imeruhusiwa katika mji huu.
and it has been allowed.
Inabidi tuwe macho, tuwe makini na kutambua siku ambazo tunazoziishi.
We need to be wise and know what days we are living in.
Unaweza kuwa huko unapita kwenye, tuseme kwenye treni ama basi ama mahali fulani, utakutana dhambi hazina uoga wala haya tena.
You can be passing through, train or somewhere. You know that sins, they don't have shame anymore.
Watu wanakuwa wanakisi mahali popote pale, hawajali.
People are doing whatever they want to do, kiss anywhere, they don't mind.
Tukiangalia, hatujawahi kuingia kwenye maboîte de nuit,
We haven't maybe gone to nightclubs yet.
lakini mambo ambayo yanapitikana huko ni yale yale ya Sodoma na Gomora.
But what happened there is those in Sodom and Gomorrah.
Na ndio kwa sababu Mungu, kwa sababu yeye anaona mwisho kabla ya mwanzo,
God always see the end before the beginning.
aliona sisi wamama ni wakati wetu wa kuamka, tuamke,
God saw it's a time for us to rise up. May we rise up.
sababu machafuko ambayo yanayokuja kule mbele ni mengi na hatutaweza,
Because God see what is coming ahead is a lot.
ni mazito sana. Ni wakati wetu wa kusimama kwenye zamu,
It's where we need to stand on our post.
ili Yesu akikuja sai uende naye,
So that when Jesus comes now, you can go together.
sababu ukingojea kunyakuliwa kwa pili
If you wait for the redemption,
kweli ni shida na matatizo, na wengi watatosha jasho na hawataingia.
it will be a hard time and so many people won't go in.
Lakini ni kwangu na kwangu na kwako tuweze Katika usingizi.
Me and you, Let's rise up from our sleep.
Tuwasaidie watoto wetu sababu tayari wamepotea.
Let's help our children because they are already lost.
Wakati tulipokuwa Afrika kwenye makambi, tulimwambia Mungu, nikifika Ulaya nitakutumikia.
When we were in Africa in the camps, we said, God, when I arrive there, I'm going to help you, save you.
Lakini wakati tunapofika hapa tumeketi, wamoja wetu walikuwa wanasaidia yatima na wajane,
But when we arrive here, we sit. Some were helping orphans.
wengine walikuwa wametumika kwa ajili ya watumishi wao kuwasaidia,
Some they work to help their servants.
lakini makazi yale yote hatuyafanyi tena.
But some of the jobs, we don't do them anymore.
Simama kwa zamu yako na uangalie ni promise gani ambayo uliyoweza kuweka mbele za Mungu.
Stand on your own. See what promise you put in front of God.
Uangalie kitu gani ambacho Mungu aliweka ndani yako ili uweze kusimama na kumtumikia Mungu na kuwarudisha wale ambao waliopotea waje kwa Yesu.
See what God has put in you. So you can stand and satisfy God. And bring those who are lost back to Jesus.
Basi yalikuwa mengi ambayo tungaliweza kuzungumza, lakini nimepewa dakika chache tu, ilikuwa ni dakika 10.
It was going to be much what you were going to share. So I just been given few minutes.
Naamini Mungu amedeposit kitu kwa ajili yako mchana wa
I know